Leo tuko katika kanisa la Mito ya Baraka. Leo ikiwa siku ya Jumapili ya tarehe 16, tumekutana hapa kwa ajili ya kusifu na kumwabudu Mungu. Bila shaka umeona watu wanavyomsifu Mungu katika sifa ya kweli basi, na bila shaka tunaona watu ndio wanaanza kutoka hapa kuelekea manyumbani, na tutajaribu kuwauliza baadhi ya watu wamewezaje basi kuona siku ya leo, na bila shaka tuna ndugu mmoja pale mbele, tutaweza kumuuliza swali. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Bila shaka wewe ni mmojawapo wa watu waliohudhuria katika hili kongamano, na tumeona vikundi vingi sana wameweza kuimba. Wameweza kuimba basi na kumsifu Mungu. Je, wewe unaonaje siku ya leo?
Siku ya leo ni ya pekee, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tumeona Mungu akitembea katikati yetu, tukimwabudu Mungu kwa kumsifu na kumwabudu. Kwa hiyo Mungu alitembea, tulimsifu Mungu.
Na bila shaka ya kwamba wewe ni mmojawapo wa washirika wa kanisa, umetoka nje ya kanisa la hapa.
Mimi nimetoka nje ya kanisa, nimetokea kanisa la Pefa Siwandeti, nikaja kushiriki na wenzangu katika kumsifu Mungu na kumwabudu.
Unaongeleaje kusifu na kuabudu Mungu?
Na kwa kumuongelea Mungu, tunamshukuru Mungu kwa kweli, tumemwona Mungu akitembea katikati yetu, watu walimsifu Mungu.
Bila shaka ni mmojawapo wa watu waliohudhuria katika siku ya leo katika kanisa la Mito ya Baraka. Basi ameweza kuelezea jinsi alivyomuona Mungu katika siku ya leo. Hapa tunaye mwimbaji mkubwa hapa, mwimbaji mkubwa, bila shaka atatuambia jina lake na anatokea wapi.
Kwa majina yangu naitwa Glory Leona, natokea katika kanisa la Njia ya Uzima. Nimeokoka na mpenda Yesu.
Bila shaka wewe ni mmojawapo wa waimbaji walioweza kuhudhuria siku ya leo. Je, umeonaje siku ya leo na tofauti ya siku zingine?
Kwa kweli siku ya leo imekuwa siku ya tofauti sana kwangu, kwa maana ni siku ambayo ni ya furaha kwangu. Yaani nimekuja nikajumuika na waimbaji wenzangu, tumemsifu Mungu, tumemtukuza kwa kweli, na nasikia amani kabisa ndani ya moyo wangu.
Je, ulipata nafasi ya kuimba kama mwimbaji katika siku ya leo?
Kwa kweli kwa siku ya leo sikupata nafasi ya kuimba kutokana na list ya waimbaji tulikopo wengi, lakini namshukuru Mungu hata kwa nafasi ile aliyonipa kama kwaya, maana pia mimi ni mwimbaji wa kwaya na pia ni mwimbaji binafsi, lakini namshukuru Mungu pia amenipa kibali hata kwa yetu tukaimba. Kwa hiyo namshukuru Mungu.
Mtazamaji wa Injili TV anakutazama sasa hivi. Nyimbo zako za Injili ziko ngapi na unaweza kutaja angalau kama nyimbo tatu au mbili?
Kwa kweli Mungu amenijalia nimerekodi nyimbo 8 kwa sasa, na katika nyimbo zangu nilizonazo kuna moja nasema nimrudishie nini Mungu, na pia kuna nyingine nasema tumeamini kuwa wewe ni Mungu, na pia nyingine umekosa nini mbele za Mungu.
Kama wewe mwimbaji, changamoto gani unaweza kukutana nao kama mwimbaji? Tunajua kwamba waimbaji wana changamoto nyingi hasa kwenye eneo la kuimba na kurekodi na changamoto nyingine kama hizo.
Kwa kweli changamoto ni nyingi katika upande wa uimbaji, changamoto ni nyingi sana, na pia changamoto, kukutana na changamoto ni kawaida kwa mwimbaji yoyote, lazima kukutana na changamoto. Kwa hiyo naweza nikasema changamoto ni nyingi sana kiupande wangu, lakini namshukuru Mungu ananisaidia katika hizo changamoto, naweza kuzipita.
Okay, basi ni mmojawapo wa waimbaji. Labda mtazamaji wa Injili TV anatamani labda siku moja kualike uje uimbe. Unapatikana wapi na unaweza kutoa namba zako za simu?
Mimi napatikana muda wote na saa yote, mtu akinihitaji kwa ajili ya huduma napatikana, na pia napatikana kwa namba hizi hapa ninazoweza kukutajia. Kama kuna tamasha lolote, kitu chochote unataka kunialika kwa ajili ya kuja kuhudumu, unaweza ukanipata kupitia namba hizi ni 06 24 60 41 75.
Tunakushukuru sana, ubarikiwe mno mno. Huyu ni mmojawapo wa waimbaji walioweza kuhudhuria basi katika kanisa la Mito ya Baraka. Okay, watazamaji wa Injili TV tunaendelea. Bwana asifiwe sana.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Leo tunaona kwamba katika kanisa la Mito ya Baraka tumeona kwamba leo watu wamekutanika katika kumsifu na kumwabudu Mungu. Na wewe mmojawapo kama watu waliohudhuria, unaonaje siku ya leo?
Mimi kwangu naona hii ni siku ya pekee sana. Kwanza nimefurahi kabisa, maana nimeona watu wakimsifu Mungu kana kwamba hawatamsifu tena Mungu. Kwa kweli mimi siku ya leo kwangu ilikuwa ni siku ya pekee sana. Pia nimehudhuria katika sifa ya leo.
Okay. We ni mojawapo wa washirika wa kanisa la Njia ya Baraka au umetoka nje ya kanisa hili?
Mimi ni mshirika wa kanisa hili.
Kanisa hili. Labda mtazamaji wa Injili TV sasa hivi anakutazama hapa. Unazungumziaje kuhusu kanisa lako?
Kwa kweli mimi ninazungumzia kanisa langu kwa uzuri. Kwa nini? Ni kwa sababu kwanza kabisa mchungaji wetu, Mchungaji Cliff, amekuwa hasa akitufundisha kwa habari ya kiroho, hasa kumfahamu Mungu na kuishi kumfahamu Mungu. Hivyo basi sina budi kumzungumzia kanisa langu kwa uzuri kabisa kwamba kanisa hili ni kanisa ambalo linaishi kumtegemea Mungu, kumtumaini Mungu, na ndio maana hata leo umeona watu wakimsifu Mungu kana kwamba hawatamsifu Mungu tena.
Je, hili tamasha la ngapi? Ni tamasha la ngapi katika kanisa hili?
Tamasha hili naweza kusema ni zaidi ya matamasha matatu au manne zaidi yaliyopita.
Tunakushukuru sana. Mungu akubariki mno mno.
Amina, na Mungu awabariki ninyi pia.
Amen. Mtazamaji wa Injili TV, tunaendelea na maswali yetu hapa na tunaona watu wanaendelea kumsifu na kumwabudu Mungu. Bila shaka hapo tunaona wakina bibi hapa na wakina mama. Tuwaulize maswali mawili matatu hapa. Hapa tunayo mama hapa. Bwana Yesu asifiwe mama.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bila shaka utatuambia jina lako, umeokoka, unampenda Yesu?
Majina yangu ni Salome Yakobo, nimeokoka na mpenda Yesu.
Leo tumeona kwamba watu wanamsifu Mungu na kumwabudu Mungu katika kanisa la Mito ya Baraka kama tunavyoona kule. Je, wewe ni mojawapo wa waumini wa hili kanisa?
Ndiyo, mimi ni mmoja wapo.
Tumeona leo watu wameimba na kumwabudu Mungu. Na Mungu anasema ya kwamba anawatafuta watu wa kumwabudu katika roho na kweli. Je, unazungumziaje katika kuabudu katika roho na kweli?
Katika kuabudu katika roho na kweli ni ile hali ya mtu kujitolea kwa ndani, hauwezi kujua kwa nje, lakini nafsi ya Mungu mwenyewe inajua.
Leo tunaona ya kwamba waimbaji wengi sasa hivi tunaona uimbaji na uvaaji. Kama vijana sasa hivi tunaona ya kwamba uvaaji wao na uimbaji wao kidogo inaleta changamoto. Wewe unazungumziaje kama mama?
Mimi kama mama ni kusema tu tuendelee kuwaombea vijana na kuwapa semina za hapa na pale, watabadilika taratibu.
Watabadilika taratibu. Kama mmojawapo wa shirika wa hili kanisa, je, katika hili kanisa una huduma gani?
Hapa mimi ni mwenyekiti msaidizi wa mama na ni mwalimu wa watoto na pia ni shemazi.
Tunashukuru sana. Je, haya makongamano mnaandaa au mmeamua tu kuweka katika siku ya leo?
Pana huwa ni ratiba ya makanisa fulani yameungana, kwa hiyo mnaandaa, mnaenda kanisa fulani kwa wakati fulani.
Na sasa hivi tuna watu wanakutazama hapa katika Injili TV hapa media hapa, unawashauri nini katika kusifu na kuabudu Mungu katika roho na kweli?
Ningependa kuwashauri watu kwamba kusifu na kuabudu ni huduma, na ni huduma ambayo ni ya milele, ambayo haitakatika. Biblia inasema kwamba hata baada ya hapa kule kitakachobaki kule juu ni kuabudu na kusifu tu. Na kuabudu na kusifu ni ibada kubwa sana, maana hata ukisema uweke neno pasiwepo na kuabudu wala kusifu, ibada itakuwa haijakamilika. Ninapenda sana kumsifu Bwana.
Tunakushukuru sana, ubarikiwe mno mno. Bwana Yesu asifiwe. Tuko na mwalimu wa kwaya hapa, bila shaka atatuambia jina lake na anatokea katika kanisa gani, kwa sababu leo tunamuona hapa katika kanisa la Mito ya Baraka. Tuambie jina lako na unatokea katika kanisa gani?
Bwana asifiwe. Kwa jina naitwa Juliana Eliona, nimetokea katika kanisa la Njia ya Uzima Siwandeti kwa mchungaji Jonas Lukumai.
Wewe ni mwalimu wa kwaya na leo tunaona kwamba umepata bahati ya kuimba pamoja na tuseme na watu unaowafundisha kwaya. Umejisikiaje kupewa nafasi katika kanisa hili la Mito ya Baraka?
Kwa kweli mimi kipekee nimejisikia vizuri sana kupewa nafasi ya kuja kuimba Kwa kweli tumealikwa kama kwaya na pia nilikuwa nimealikwa kama mtu binafsi, lakini kutokana na watu walivyokuwa wengi sikupata mimi kama binafsi kuimba, lakini kwaya imepata nafasi ya kuimba. Kwa hiyo nimejisikia furaha na pia nimejifunza mambo mengi na pia nimevushwa katika hatua nyingine.
Nakushukuru sana, ni mmoja wapo wa walimu hapa walioweza kuhudhuria katika kongamano. Hapa tunayo kijana hapa tulikutana na kijana mmoja hapa. Kijana mwimbaji kweli kweli. Kijana, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Na tumeona kwamba umepata nafasi ya kuimba. Kama kijana, unazungumziaje sifa na kuabudu?
Mimi kama kijana kwanza nazungumzia sifa ya Bwana kwamba ni kitu ambacho tunatakiwa tumsifu Mungu. Kwamba tuliletwa duniani kusudi tumsifu Mungu. Kwa hiyo ni lazima tumrejeshe sifa na utukufu kwa sababu ni yeye peke yake anastahili. Maana hata uhai ambao tulionao sasa ni yeye ndo anatupa.
Ni sawa kabisa. Kama kijana tumeona unaimba. Ni changamoto gani unakutana kama kijana katika uimbaji?
Changamoto ni nyingi sana kwa sababu ukiangalia kwanza, kwa sababu siku hizi kwanza kabisa ukiwa msanii, ukiwa unamwimbia Mungu, changamoto ni nyingi. Unaweza ukatamani mambo ya dunia, unaweza ukatamani kuingia kwenye Bongo Flava, lakini mimi nawaambia vijana wenzangu kwamba kwa Mungu kuna faida. Kwa sababu unaweza kwanza ukiwa kabisa faida mojawapo ya kuwa katika wokovu na kumwimbia Mungu, kwanza kabisa unakuwa tofauti na vijana wengine. Kwa sababu ukiwa unaimba Bongo Flava unaweza ukawa uko unazungukwa na hatari nyingi sana sana, hasa wale unakuta wanavuta mabangi, wanakunywa pombe. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho sisi kama vijana hatutakiwi kujiingiza. Na sana sana ukibase kwa Mungu, ukimwimbia Mungu, Mungu naye anakupa kibali cha kufanya kitu ambacho unafanya zaidi ya wale vijana ambao wanafanya kidunia.
Sawa kabisa. Tunaona kwamba mara nyingi tunaona kusanyiko la dunia watu wanakuwa wengi, lakini tukija kwa upande wa Mungu tunaona kwamba kusanyiko tunaona kidogo watu ni shida kuja. Changamoto hii inasababishwa na nini?
Mimi nadhani changamoto hasa kwamba vijana bado hatuko tayari, kwa sababu yani kama ukitambua kwamba kijana Mungu amekutoa wapi na amekufanyaje mpaka umekuja kuwa kumtumikia, lazima utambue thamani ya Mungu katika maisha yako. Kama hujatambua thamani ya Mungu, ndipo ambapo unaenda, unajua shetani ana watu wengi. Shetani anatumia nguvu kubwa sana na kila siku katika kazi kupingana na Mungu. Kwa hiyo lazima avute watu wengi ili na wewe ushawishike uwe mmoja wao. Lakini wewe ukishinda hivyo vita, utakuwa umevutwa na Mungu na Mungu atakuokoa. Kwa hiyo haijalishi ni hata kama watu watakuwa ni wachache katika makusanyiko kama haya ya Mungu, lakini kimoja unachoangalia ni kwamba Mungu anamwangaliaje kijana kwa kusudi lake.
Tunamuona mmojawapo wa mfalme anayepewa neema na Mungu kama Daudi. Tunaona Daudi ya kwamba alikuwa anamwimbia Mungu kweli kweli, na tunaona Daudi kama kipindi chake alikuwa na changamoto ya kuanguka dhambini. Sasa hivi na vijana nao wana hiyo changamoto. Unawashauri nini vijana?
Mimi kitu kimoja cha kuambia vijana ni kwamba binadamu kama binadamu tuna mapungufu, na hasa vijana. Vijana wengi kwa sasa bado hatujasimama vizuri katika wokovu, lakini tumuombe Mungu atusaidie, kwa sababu Mungu alituleta duniani kusudi tumtumikie na tuyafate yale ambayo ameyakusudia sisi tuyafanye katika maisha yetu. Kwa hiyo mimi nawaasa vijana kwamba changamoto ambazo alipitia Daudi hata na sisi pia tunazipitia, kwa sababu sisi ni binadamu na tuna upungufu pia. Lakini tumwangalie Mungu, tusome neno la Mungu, pia tuhudhurie vipindi vya dini ili tupate mafundisho ambayo yatatuimarisha kama vijana na tuzidi kufanya kile ambacho Mungu amekusudia maishani mwetu.
Na tumeona leo umeweza kuimba wimbo, na katika kusikia wimbo wako nimesikia unaimba uko juu, uko juu. Maana umefikiria nini mpaka ukaimba huo wimbo?
Kwanza kabisa kitu ambacho cha kwanza nilichofikiria ni kwamba Mungu yeye anaishi juu sana. Kwa sababu kila kitu kuna vitu viko vingi juu, lakini je, Mungu ni yani yuko juu wapi? Ina maana kwamba Mungu yuko juu ya vyote, kwa sababu Mungu ndiye aliyeumba dunia, akaumba na ulimwengu, akaumba na binadamu na kila kilichopo hapa duniani. Kwa hiyo ili kumuonesha kwamba Mungu yeye ni unique, yeye ni yeye, hakuna mwingine kama yeye, lazima tunamwambia kwamba yeye ni Mungu aliye juu sana. Tunamrudishia sifa, tunamrudishia utukufu na tunampa mamlaka yote ni ya kwake.
Na tumeona ya kwamba wewe ni mwimbaji. Je, mtazamaji anayekutazama sasa hivi, nyimbo zako ulizoimba wanaweza Kupata wapi? Maana yamkini sasa hivi mtazamaji anayetazama amependa wimbo zako, nyimbo zako, anaweza kukupataje basi?
Okay, mimi nyimbo zangu unaweza kupata YouTube kwa channel inaitwa Kilian Simon Official. Unaweza kupata nyimbo zangu pale, na pia Instagram account yangu natumia jina la Kilian Kairi. Kairi maana yake ni Mungu mwenye huruma, Mungu mwenye huruma. Kwa hiyo nadhani wakipitia katika Instagram yangu account ambayo natumia Kairi Kilian, na pia katika YouTube channel yangu ambayo natumia Kilian Simon Official, wataweza kupata nyimbo zangu pale.
Tunakushukuru sana, ubarikiwe mno mno na Mungu akubariki. Amen. Sifiwe. Amen. Wewe ni mwimbaji, tumekuona unaimba leo. Unaweza ukatupa tofauti ya sifa na kuabudu? Unaweza kutupa tofauti ya sifa na kuabudu?
Sifa ni kumsifu Mungu au kusifu ukuu wa Mungu, na pia kuabudu ni unaabudu jinsi unamwabudu Mungu na kumpa Mungu heshima na utukufu, kwamba ameziumba mbingu na nchi, vyote vinavyotambaa ni kwa uweza wake, yaani miti na vyote vijazavyo ni uweza wake. Kwa hiyo katika kuabudu kuna kushuka nguvu za Mungu, na pia katika kumsifu Mungu kuna Mungu kushuka.
Tunaona kwamba Mungu anaketi katika sifa. Wewe unachukuliaje hilo neno?
Mungu keti katika sifa. Nachukulia kwamba nikimsifu Mungu katika roho na kweli, atajibu mahitaji yangu nilionayo. Lazima atashuka na tutaona matendo makuu ya kwake anayoyatenda.
Tunakushukuru sana, ubarikiwe na Mungu akubariki. Bila shaka tunaendelea, waimbaji hawa hapa tunaweza kuwauliza maswali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaona kwamba wewe ni mmojawapo wa waumini wa kanisa la Mito ya Baraka, na bila shaka watazamaji wa Injili TV wanakutazama. Unazungumziaje siku ya leo?
Kwa kweli tunamshukuru Mungu, ni siku ya tofauti Bwana ambaye ameifanya mahali hapa. Tuna kila sababu ya kumshukuru, na Biblia inasema katika sifa Mungu anaponya watu, Mungu anainua watu, nasi tunamtukuza Mungu kwa uimbaji huu na tunamrudishia utukufu, maana yeye anastahili.
Tunaona sasa hivi teknolojia imekuwa na watu wanaenda na teknolojia sasa hivi mpaka uvaaji. Unazungumziaje uimbaji na uvaaji?
Kwa kweli uimbaji tunatakiwa kama mtu ni uimbaji kama uimbaji, kwa sababu wewe ni mtumishi wa Mungu, unatakiwa uvae mavazi ambayo yanampendeza Mungu, na unatakiwa ukae katika muonekano, hata jamii ikikutazama inaona kabisa wewe ni mtumishi ambaye unamtumikia Bwana katika uimbaji. Tunawakaribisha na tunawapenda sana.
Tunakushukuru sana, ubarikiwe. Mito ya Baraka inavyoonekana hapa, kama unavyoona, karibu Mito ya Baraka. Kama okay, Injili TV tuko na mdada hapa tena hapa, atatuambia jina lake na ametokea wapi. Bwana asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe.
Ame, unaweza kutuambia jina lako na umetokea wapi?
Ndio, naitwa Esther Paulo, nimetokea maeneo ya New Life shuleni pale.
Leo tumeona kwamba unaimba kweli kweli, unacheza, unamchezea Bwana Yesu. Unazungumziaje kidogo kuhusu sifa na kuabudu?
Bwana Yesu asifiwe. Kuhusu sifa na mziki, hakika tunajua kwamba tukiimba Mungu anashuka, na pia Biblia inasema kwamba Mungu anaketi katika sifa. Hakika siku ya leo nimemwona Mungu kwa sababu nimetoa muda wangu kwa ajili ya kumsifu Mungu.
Kwa kweli kutoa muda ni kuwekeza. Iko siku utavuna, hata kama wewe hujavuna leo, watoto wako watakuja kuvuna. Tunakushukuru sana, ubarikiwe. Tutaonana siku nyingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaweza ukatuambia jina lako?
Jina langu naitwa Fataeli William Mbando, ni mzee wa kanisa hapa tulipo Mito ya Baraka, Arusha.
Tumeona leo ni siku ya kusifu na kuabudu, na watu wameweza kutoka mbali kuja kukusanyika hapa, na kama makongamano kama haya watu wanaalikwa. Je, katika makongamano kama haya mnafikiria nini baada ya watu kumsifu Mungu na kuabudu Mungu?
Kwenye makongamano yetu kwanza tunaimarisha umoja wa makanisa yote, ndio maana huwa tunakutana makanisa mbalimbali. Lengo ni kumuinua Mungu, lakini kuendelea kuimarishana na kujenga ule umoja ndani ya Kristo. Na tumeona watu wengi wakifunguliwa, watu wakiokolewa, watu wakiponywa, lakini tumeona umoja wetu wa makanisa ukiwa unaendelea vizuri, maana popote ambapo tunakubaliana kwenda kushiriki umoja ama matamasha kama haya, makanisa yote huwa tunakwenda kwa ajili ya kumuinua Mungu mahali hapo.
Tunaona kwamba makongamano ya kusifu na kuabudu mara nyingi zinakuwa nyingi kuliko makongamano ya maombi. Je, shida iko wapi?
Kama mzee wa kanisa?
Kwa nyakati tulizoko nazo Mungu huwa anakwenda anafanyaga vitu kwa mafunuo mbalimbali. Kwa hiyo wakati kama huu makongamano yamekuwa yakichukua nafasi kubwa sana, hasa kwa ajili ya vijana wengi waliokuwa dhambini, waliokuwa wanakwenda kwenye miziki ya dansi na disco, na wengine ni makahaba. Lakini wanapookoka, basi wanapokuja ndani ya makanisa, tumekuwa tukiona Mungu akiwaokoa kupitia makongamano, na ndio maana ushiriki mkubwa ambao unakuwa unaonekana kwenye makongamano yetu, wengi wao ni vijana ambao Mungu amewaokoa. Kwa hivyo tukasema kuliko vijana wapotee kwenda kwenye madisco, kwenda kwenye muziki ya kidunia, bora wamsifu Mungu makanisani, wamuinue Mungu makanisani, kwa sababu muda wao sasa uliobakia ni kwa ajili ya kumtukuza Bwana.
Vijana sasa hivi wengi tunaona kwamba dunia kidogo imewaingia. Tunaona kwamba sasa hivi paka tunaona staili mpya zinaimbwa zinachezwa kanisani. Tunaona kwamba sasa hivi staili za dunia kidogo zimeingia kanisani. Unazungumziaje hapo?
Kwa habari ya staili ambazo zimeingia duniani, mojawapo unaweza ukakuta vijana walikuwa wanaimba miziki ya kidunia, wanacheza wakiwa na nyimbo ambazo zinazungumzia mambo ya duniani kwa staili ile ile, lakini wanapokuja makanisani wanaendelea kuimba nyimbo ambazo ni za kumuinua Mungu. Nia yao ni kuhakikisha kwamba ni kuwavuta hata vijana walioko duniani waone kwamba hata ndani ya makanisa bado watu wanasifu na kumwabudu Mungu katika staili zile zile. Lengo lao ni kuhakikisha kwamba wanavuta wengi kuja kwa Bwana kupitia staili ambazo wanakuwa nazo. Zile staili bado wanakuwa nazo si kwa sababu ya kidunia, lakini kwa sababu ya kuwavuta walioko nje kuingia ndani ya Mungu kupitia staili zao.
Biblia inazungumzia ya kwamba saa ipo na saa yaja, wamwabuduo Mungu watamwabudu katika roho na kweli. Naona hapo kidogo sijaielewa. Saa ipo na saa yaja, ina maana yake saa ipo na saa yaja. Je, ilikuwa haipo na imeshakuja?
Tunaposema saa ipo na saa yaja, kwanza kabisa kuna wakati ambapo unakuta mtu amekuwa duniani kwa muda mrefu, anakuwa hajui nini ambacho kinaendelea kwenye ufalme wa Mungu ama ndani ya makanisa haya, lakini anapoingia ndani ya Mungu ile saa inakuwa imekuja kwake. Na ndio maana unaona wanaamua kutumia muda wao mwingi sasa kuhakikisha kwamba wanaimba, wanasifu, wanacheza, wanamtumikia Mungu, wana hasira kwa sababu shetani amepoteza muda wao mwingi, walikuwa hawajui kama muda utakuja, lakini sasa ni muda wao umefika. Ndio maana wanatumia nguvu zao nyingi, wanacheza, wanasifu, wanafanya wanavyofanya wakiwa na hasira nyingi wa shetani, kwa sababu waliwapotezea muda mrefu. Sasa wanapokuja ndani ya Mungu wamejua huu ni wakati wao umefika kwa ajili ya kumtumikia Bwana. Na ndio maana tunaona vijana wanafanya kwa namna yote, wanafanya kwa nguvu nyingi, wanakusanyika kutoka maeneo mbalimbali. Lengo ni kuhakikisha kwamba wanamuinua Mungu katika roho na katika kweli.
Tunajua kanisa linasema kwamba Biblia inasema, sio kanisa, kwamba nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu. Na vijana kweli ni waimbaji na kuna changamoto wanazokutana nayo. Mnawezaje kuwasaidia basi ili waweze kuepukana na hizo changamoto?
Moja kabisa ya kuweza kuwasaidia vijana, cha kwanza ni kuwapenda. Hatupo kwa sababu ya kumhukumu kijana wa aina yoyote, na ndio maana tunaanza kuwaonyesha ule upendo wa Yesu ambao Mungu mwenyewe katika kitabu kile cha Yohana 3:16 anasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Yesu alipoupenda ulimwengu, aliukuta ulimwengu ukiwa na dhambi, aliwakuta watu wakiwa wanaendelea na anasa, wakiwa wanaendelea na ratiba zao za kidunia. Akaamua kuwapenda vile vile na mambo yao, akawaonyesha ule upendo. Ule upendo ndio ukawavuta vijana sasa kuja kwa Bwana. Kwa maana hiyo, hata sisi tunaposimama kwa ajili ya vijana, cha kwanza tunachowaonyesha vijana ni ule upendo wa Mungu, ya kwamba Mungu anawapenda vijana na amekuja kwa ajili yao. Baada ya kuwaonyesha upendo, vijana wanaona kabisa ya kwamba kumbe tunawapenda. Na kwa maana hiyo vijana wanaamua kumpa Yesu maisha yao, wanaokoka. Wanapokuja huku tunaendelea kuwafundisha mafundisho ya neno la Mungu, wanaendelea kumuishia Mungu wakiwa wanamtumikia Mungu kwa nguvu zao. Kwa hiyo kikubwa ambacho tunawaonyesha vijana ni upendo kama neno la Mungu linavyotuelekeza.
Tunakushukuru sana, ubarikiwe. Mungu akubariki.